Kuona akiwa na projekta, sasa yuko na mambo mengine. Tumezoea kuona kanisani wengine. Naomba nimkaribishe Father Rimisho kwa ajili ya presentation yake. Karibu sana. Makofi, makofi, makofi.
Watu mbona mnarekodi? Tupige na makofi. Nadhani mtu kama wewe nikutana naye, mtu kama mimi sina kufa dakika 0 jamani, dakika 0. Hiyo sasa inaitwa Tai Chi Kondo hiyo. Ehe. Ehe. Tupe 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 tupe. Ehe. Mambo haya.
Moja. Makofi, tuongeze makofi.
Jamani, sogezeni viti vyenu, usije ukasema oh oh bana oh oh. Hiyo hicho nikipata kina
Yuko makini, yuko makini, usiwatishe sana. Eh? Jamani, jamani, jamani.
makofi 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 makofi. Mambo ya kina Doni haya.
Hapo yanapatikana sana.
Makofi ya nguvu jamani.
Makofi, makofi, makofi.
Kuna watu mko huku ni wepesi lakini hamwezi kuzungusha kile chuma. Makofi jamani. Hapo anawasalimia. Anasalimia anamaliza. Anasalimia. Tuendelee. Sasa hapo anakuta Bruce Lee.
Dada, upo makini, upo makini.
Hizo ni staili mbalimbali tunaonyesha. Ya kwanza ilikuwa ni Tai Chi Kondo, ya pili ni Tai Chi wa, ya tatu ni Tai Chi ya, na ya tatu kanda mweusi. Unajua maana kanda mweusi? Hapa tunaenda ile hiyo. Kuna mwenzangu na mimi hapa, dada yangu mmoja wa Arusha, ufunike macho utachezea za macho.
Na kuna wale wa combat karate kutoka JKT kule, wanadhani wanaweza wakafanya.
Mheshimiwa Kabana, unaona mambo hayo? Mbinu za kivita unafundishwa hizo.
Unawasha. Sasa mimi ningependa labda tuchague sample mwanafunzi mmoja ajaribu.
Alafu ndo apate mtaalamu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna mwanafunzi yote anataka kujaribu kupita katikati ya moto? Kuna mtu naona anajitakia mabalaa jamani, anaitaka ile nafasi. Nitakupa nafasi. Sasa tumuulize kwanza baba mwenyewe atuambie, baba, unaruhusu mwanafunzi yote aweze kupita kwenye tobo hilo? Basi Mr. TNT, utaweza? Utawezana? Jamani, tafute ndoo za kuzima bwana.
Eh? Ah. Oh. Aya. Eh.
Makofi, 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 makofi. Ase, mimi namuomba kwanza machache, naomba aongee machache. Atuambie hii kitu ameweza kufanyaje baba, tunaomba ongee machache.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Father Architect Mhadhiri au lecturer Dr. Henry Rimisho, ni mwanashirika wa Mitume wa Yesu na ni mhadhiri hapa hapa Ardhi University. Nina umri wa kuzaliwa miaka 52 na nina umri wa upadri miaka 20. Nimeanza mafunzo haya ya kung fu, karate na judo nikiwa darasa la 7, na baadaye nilipata nafasi ya kwenda Cuba kwa mafunzo ya military intelligence, na baadaye nikaendelea na masomo yangu nikiwa Nairobi falsafa, baadaye Italy theolojia, na baadaye nikaenda kupigana Sudan miaka 6 nikiwa kama padri, nikiwa naongoza mstari wa mbele kama komando. Ni mwanzilishi mwaka 1988, ni mwanzilishi wa Chad Soldiers. Kama kuna unasikia Sudan ni Chad Soldiers. Kwa hiyo nilikuwa kwa mimi mmoja wao, nilikuwa nimebobea kwenye mambo ya infantry war, vita vya nchi kavu. Na baada ya hapo, baada ya miaka yangu 6, nikiwa kama chaplain wa jeshi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Father. Kabla hujarudisha mic, mimi niko na swali moja.
Ndio.
Hii kitu moja ina kilo ngapi?
Hii ni chuma, hii hapo ni chuma. Hii ni chuma kabisa. Ni bomba ambayo imetolewa, ina uzito wa kilo 1. Ndio maana nilikuwa na polepole nzito sana. Hii nipigana nayo, napiga watu 7 kutumia hii mfuche. Watu 7. Kwa hiyo hatua ya mwisho ilikuwa ni kwenye giza. Na pamoja kwenye giza. Ndio maana nimefunga macho. Ndio.
Asante sana, asante sana.